Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na OSTAZ Juma na Musoma na Zuchu. Sasa hapa Mange Kimambi bwana ameweza kuona ile video ya OSTAZ Juma na Musoma akiwa anamshauri Zuchu kwamba bwana asichanganye mapenzi na kazi, kwa sababu akichanganya mapenzi na kazi mwisho wake ni mbaya sana. Lakini pia OSTAZ Juma na Musoma anashtuka na kuona Diamond Platnumz ni kama tu anamchezea Zuchu kwa sababu hata muoa. Unaona bwana, hata muoa. Na kuna kipindi cha nyuma OSTAZ Juma na Musoma alishagawahi kusema kuwa Zuchu awe makini sana, ajitafakari, aangalie kwamba kuna wazuri wangapi waishapita kwa Diamond Platnumz na hawajaolewa, yeye ndo aje aolewe. Na mara nyingi sana anakuwa anamzungumzia Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady kwamba hao ni warembo kweli kweli, lakini Diamond Platnumz hakuweza kuwaoa. Leo hii aje amuoe Zuchu. So OSTAZ Juma na Musoma anamshauri Zuchu awe makini bwana, asichanganye muziki na mapenzi. Sasa Mange Kimambi naye bwana akawa ameona hiyo kitu, OSTAZ Juma na Musoma akiwa anasema hivyo, amekuja na kuposti hiyo video. Tumsikilize hapo OSTAZ Juma na Musoma, alafu tuangalie kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Nilikwambia achana na mapenzi, andika nyimbo nzuri, fanya mziki, utafika mbali. Wewe ukaona ukitembea na mtu anayekusimamia mziki ndio kufanikiwa kwako mziki na kufika mbali. Huo ni uongo, utachezewa na utaachwa. Nakwambia, yani haya maneno yangu utakuja kuyakumbuka siku moja. Nakwambia ukweli, utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu. Achana na mapenzi, wewe bado mtoto mdogo. Ona sasa hivi umeingia kwenda kunywa pombe, unavaa vinguo vifupi vya ajabu ajabu, hata Mungu wako pia umemsahau. Yaani wewe, yani umeshaona, yani sijui ni tusemeje tu jamani. Achana na mapenzi, mkatalie bosi wako mapenzi. Achana na mapenzi. Acha kabisa. Sasa msitudanganye ama msiwadanganye Tanzania na tuzo za uongo uongo za ujanja ujanja. Tuzo za ujanja ujanja achana nazo kabisa hata kidogo. Wewe uone Dynamo baada ya kuona kwamba sasa hivi amekwisha, na wale jamaa wa tuzo naye wakamwambia bwana, sasa hivi wewe hauna nyota, hata tuseme tufanye ule ujanja ujanja wetu ule, watu wataona hizi kumbe hizi tuzo za ujanja ujanja. Wakakataa, ndio anaanza kukuweka wewe. Tunataka nyimbo nzuri, sio tuzo za ujanja ujanja, tuzo za kupewa za ujanja ujanja. Nilikwambia kata kata kata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Nyimbo zingine bwana, rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Haya mdogo wangu, uende Marekani ukawaimbia Marekani rukutu rukutu, wanaijua? Wanajua rakata rakata na rikiti rikiti na rukutu rukutu ni nini? Usilie. Lia aliyekupa maneno ya rakata rakata, aliyekupa idea ya rakata rakata na rikiti rikiti, huyo ndo mlilie. Rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza OSTAZ Juma na Musoma, Mange Kimambi akaja akasema OSTAZ Juma na Musoma mbona kawa mpole, alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa hivi anamshauri Zuchu, na wakati alikuwa anamchamba chezea kutishiwa mahakamani wewe, kama sio yeye vile anachamba ila kwa akili. Ila huyu baba kachanganyikiwa na kuishiwa pesa jamani. Yani kupromoka kutoka kwenye utajiri na kuanza na kusifiwa kwenye nyimbo za wasanii hadi kuwa msemaji wa maisha ya watu si mchezo jamani. So hapa Mange Kimambi anamuonea huruma OSTAZ Juma na Musoma kwamba utajiri wake bwana umeisha, kwa sababu alikuwa ni don, alikuwa ni tajiri kweli kweli, alikuwa tajiri haswa.
Lakini ndo hivyo akapromoka kutoka kwenye utajiri mpaka kuanza kusifia tu watu wa wasanii tofauti tofauti, kitu ambacho Mange Kimambi hakukitarajia kabisa kukiona kwa OSTAZ Juma na Musoma. Lakini maisha yanabadilika. Hata Kanye West pia unaambiwa utajiri wake umeshuka. Kwa hiyo maisha yanabadilika, si tu kwa OSTAZ Juma na Musoma, hata watu wengine pia. Kulikuwa pana wasanii kibao china Chidi Benz wanatoaga mahistoria yao, wanasema walikuwaga na pesa, wanatembea kama na 500,000 iko kwenye gari haina kazi. Akikutana na mama muuza mchicha, oh Chidi Benz habari yako baba, anamwachia 50,000. Akikutana na wauni wake wa mwanangu Chidi Benz, vipi mwanangu sijala, anamkatia laki. Kwa hiyo alikuwaga ni mtu wa hivyo, anasema alikuwa na pesa nyingi sana, lakini ndio hivyo sasa hivi kidogo maisha yake si kama ya awali, si kama ya mwanzo. Huyu akaja akasema mbona kama anachamba huyu mtu, kwa sababu kwamba alijitia nuksi mwenyewe huyu baada ya kusema hana mpinzani kwenye wasanii wa kike, yeye alinganishwe na kina Diamond Platnumz. Kwenye muziki upi jamani, ana muziki upi huyo? Gigy Money na manyimbo zake anamzidi Zuchu, kwamba huyo Gigy Money na manyimbo yake anamzidi Zuchu. Sema tu Zuchu yuko kwenye lebo ya wenye makelele na wanapenda masifa wakati hamna kitu. Huyu hapa anasema kwamba hata Gigy Money anamzidi Zuchu. Unaona bwana, hata Gigy Money anamzidi Zuchu. Mwingine akaja akasema yani kaka Juma mbinguni atapasikia tu na utafika ukiwa umechoka sana, eti wanazunguka zunguka. Huyu akaja akasema yani kuchamba anachamba kiaina, nikajikuta nacheka tu mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema hivi huyu baba mzima kweli? Kama huyu kushindana na binti anayeweza kumzaa huku anakimbia, shida nini? Alimkosea nini Zuchu? Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi unazingua. Sasa hapo OSTAZ Juma na Musoma upole uko wapi? Wakati bado anamkebei na au umemposti tu ili video tuiangalie wote. Mwingine akaja akasema from hero to zero. Anasema hata hasound good akiongea na domo lake zito few. Anasema nilikuwaga namuona mtu wa maana sana kipindi kile kina Kitale wanaimba OSTAZ Juma na Musoma. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa kweli kubwa zima hovyo, kwa sababu kwamba huyu bwana si kama anaongea kiupole bali anakebehi. Unaona bwana kwamba OSTAZ Juma na Musoma sio kwamba eti anaongea kiupole bali anakebehi. Du, hatari kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.